Ukipewa nafasi ya uongozi, aliyekupa ni Mungu. Ndio maana neno linasema kila mamlaka imewekwa na Mungu. Kama umepewa nafasi, ina sheria zake. Advantage ya mtu anayemtumikia Mungu kwenye nafasi, anakuwa na upande wa pili, kwa sababu kuna mapambano ya jambo ambalo halina mwisho na kuna mapambano ya jambo ambalo linafika mwisho. Unawezaje kufika mwisho? Maanake sasa wewe uliyemjua Mungu umepewa advantage, una vitu viwili. Una sheria mkono wako wa kushoto, una Mungu mkono wako wa kulia. Kwa hiyo unavitumia hivi vyote kutimiza kusudi la Mungu bila kumuonea mtu. Kivipi? Nisingelikuwa mkuu wa mkoa, nisingekuwa na mamlaka ya kutamka. Nisingekuwa na mamlaka ya kutamka, nisingekuwa na mamlaka ya kumjua Mungu. Kwa hivyo vyote vinaunganika kwamba nafasi uliopewa unatakiwa uyaone mambo kwa jicho la kimungu. Na ndio maana nasema wangapi wanafanya mafichoni kuliko wanaofanya kwenye mitandao ya kijamii. Manake kama wanafanya wengi mafichoni kuliko kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana sasa kwenye mitandao ya kijamii wanaanza kuibuka kutoka mafichoni kwamba imekuwa jambo la kawaida. Na likishafika kuwa jambo la kawaida, kama unakumbuka vizuri kwenye maombi yangu ya jana, nikawaambia, unafikiri Mungu akitazama Dar es Salaam akimuona Makonda, idadi ya madangulo inaongezeka, idadi ya mashoga wanaongezeka, mateja wanaongezeka, anafurahi? Angetamani Mungu kwamba nimemweka mwanangu yuko mahala pale, utukufu wake uonekane. Uwe ni mkoa wenye mafanikio kiuchumi, uwe ni mkoa kiusalama ukiwa na amani kubwa, uwe ni mkoa ambao watoto wanafaulu vizuri, mkoa ambao hauna njaa, mkoa ambao hauna wapiga dili, waongo, watu wa kudhulumu watu. Nafikaje hapo? Sheria tu haitoshi, kwa sababu ilikuwepo tangu enzi na enzi. Na hata kwenye maandiko anasema Musa alipewa sheria, ikafika kipindi ikamshinda kutumia kwa wana wa Israeli. Kwa unahitaji pia msaada wa Mungu ili niweze kutimiza kusudi, kwa sababu itafika siku moja ataniuliza, nilikupa huu mkoa, kuna bibi mmoja kutoka Mbagala au Chanika aliyedhulumiwa haki yake na alikuja ofisini kwako, hukupata kumpa hiyo haki. Kwa nini? Maanake ninapomlilia zaidi Mungu anipe uwezo wa kuona haya yote ili niweze kufanya kwa ukamilifu, kwa sababu tumekamilishwa tunapokuwa ndani ya Mungu. Tukiwa nje ya Mungu sisi ni wadhaifu. Ukirudi nyuma ukafuatilia kila kitu nilichowahi kukisema, utaona impact yake. Kama nilisema kitakuwa, kilikuwa. Kama nilisema hakitakuwa, hakikuwa. Kwa maana hiyo, yoyote anayetumia picha za mimi kanisani nikiwa namlilia Mungu wangu na mwabudu Mungu wangu, nimeamua kuacha kila kitu na kumuona Mungu wa thamani, wewe unatumia hiyo picha kunifedhesha, naomba Mungu akusamehe, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana, na ningeomba kwa unyenyekevu mkubwa Mungu akusamehe. Akiachilia mkono wake, upanga wake juu yako, utasalia. Lakini la pili, tusifanye mzaha na Mungu. Kama wewe unamjua Mungu wako kwa namna yako, mimi nakuheshimu, basi niheshimu na mimi kwa namna ninavyomjua Mungu wangu. Sababu kila mtu ana nafasi na ana sehemu ambako Mungu amemtoa. Usimlazimishe afanye kama ambavyo wewe unataka afanye. Na wala sio jambo la ajibu. Hata mke wangu anajua, familia yangu inajua. Mimi nikiingia kwenye kuomba hapa naweza nikaspendi masaa matatu, manne, matano, hakuna tofauti ya makamasi wala machozi. Kwa sababu ndivyo ambavyo naamini sehemu pekee inayoweza kuwa salama ni kwa Mungu wangu. Nasoma comment za watu wengi, na wengine ni viongozi, wengine wabunge, wakikebei. Kasema, unaniondolea nini mimi? Unanizuia nini mimi? Kwa sababu nikifika kwenye uwepo wa Mungu, Chochote kile kinaweza kutokea. Chochote kile, Roho Mtakatifu akichukua nafasi yake, chochote kile kinaweza kutokea. Kwa hiyo na wasomaji wa Biblia wanafahamu kabisa ya kwamba namna gani ambavyo Mungu, ukitaka kujua zaidi waambie watu na watazamaji, kasome Matendo ya Mitume. Yesu alipoondoka, alivyochukuliwa, akawaambia nitawaletea msaidizi. Alivyotua Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, kilichotokea pale, mpaka na watu waliokuwa kwenye ule mji walisikia mtikisiko wa mitume na manabii waliokuwa wamekusanyika ndani ya kile chumba wakiomba na kunena kwa lugha baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yao. Lakini cha ajabu zaidi, waliokuwa nje, kila mtu alisikia na kuelewa kwa lugha yake kilichokuwa kinafanyika mle ndani, na mtikisiko ulikuwa ni mkubwa wa mji mzima. Roho Mtakatifu anaweza kashuka hapa, mtikisiko wake sio mtikisiko wa bomu wala ndege unaoifahamu, na maajabu yakatokea. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ninawapenda kweli na nimewakabidhi mbele za Mungu nikitaji ukombozi wa kweli wa watoto, kizazi chetu, kizazi cha watoto wetu na kizazi cha taifa hili. Dar es Salaam ikiharibika, Tanzania imeharibika. Mchanganyiko wa makabila ya hapa, mchanganyiko wa mataifa yanayokuja kwenye taifa letu kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam ni mkubwa. Tamaduni zetu hizi ni nyingi. Kama Dar es Salaam haitapona, ni rahisi kuambukiza matatizo yanayotokea ndani ya mkoa wetu kwenye mikoa mingine, na hatimaye taifa likaingia kwenye laana isiyostahili. Lakini zaidi ya yote niwaambieni tu, kuna tofauti kati ya mtumishi wa Mungu aliyoko serikalini na mtumishi wa serikali aliyoko serikalini. Mtumishi wa Mungu anaona vitu vingi, mtumishi wa serikali anaweza asione vitu vingi.